One minute, tusije tukaacha nyonyo wazi hapa. Habibi, tukampa Mange traffic kwenye application yake, maana survive bila mimi uongo, anipe na percent. Kwa subiri tufunike nyonyo letu, asije akawauzia kwa 1000 moja.
Unaambiwa mambo ni mengi, muda ni mchache kwelikweli, lakini mambo hayo inabidi tuendane nayo tu kwenye muda huo huo, kwa sababu yanatokea na tunabidi tuishi nayo tu, kwa hiyo hakuna namna. Kupitia show ambayo ameifanya Zuchu pale Kendwa Rocks Zanzibar, Mange Kimambi pia amehusishwa kuhusiana na show hiyo, kwa sababu Zuchu kuna namna fulani hivi kidogo nguo ianguke pale stejini. Sasa akawa ameita mtu kwa ajili ya kumrekebishia na akaambatanisha na ujumbe kupitia iko kitu ambacho kitaka kutokea pale, kuanguka kwa hiyo nguo, na akawa amesema kwamba asije Mange mwisho wa siku akaposti hiki kitu kwenye app yake, alafu ikawa ni vile watu wanauziwa kwa shilingi 1000 moja, kitu ambacho Mange pia kakidaka na kukisikia. Zuchu amesema kwamba yeye Mange anakula kupitia jina lake yeye Zuchu. Kwa hiyo mwisho wa siku Mange kamind kwelikweli, kupitia pia peji yake ya Instagram akawa amejibu kile ambacho kilizungumziwa pale stejini na Zuchu kwamba anakula kupitia jina lake. Kupitia peji ya Mange Kimambi kule Instagram amesema, embu niache we naye, naona hata ukilala unaniota, alafu akapiga bonge moja na msonyo. Lakini pia akaendelea na kusema kiki imebuma, mlijua mtawapata watu wa kuamini ujinga wenu, alafu niwaulize hivi, mlivyoanza kudeti mliwatangazia nani? Mlinipa shida kuwaconvince watu kwenye app kuwa kweli mnadeti. Kila mtu alidhani mimi ni muongo na mliendelea kujificha ili mimi nionekane muongo. Sasa leo kapo yenu inapooza kama mkojo wa pweza, haina mvuto, ndo kila wiki matangazo yenu ya kuachana. Tumewachoka bwana. Jamani Watanzania hawa msisikilize kiki zao za kuachana. Hawa siku wakiachana kweli habari mtaipata Mange Kimambi app. Kama jinsi ambavyo mimi ndo niliwahabarisha walipoanza kudeti, na hivyo hivyo mimi nitawahabarisha siku wakiachana. Kama mimi sijawatangazia kuwa wameachana, nyie jueni wanatafuta kiki tu, nyau hao. Hivyo ndivyo ambavyo Mange Kimambi ameandika kupitia ukurasa wake wa Instagram baada ya Zuchu kusema kwamba Mange anakula kupitia jina la Zuchu pale Kendwa Rocks Zanzibar kwenye hiyo show ambayo ilifanyika Jumapili. Usisahau ku like, comment pia maoni yako juu ya hiki. Unazungumziaje? Unahisi Mange ni lazima tumfuate yeye kwenye app yake ndo tujue ukweli, ama je hawa washikaji kweli tuachane nao kuhusiana na kiki zao, ama ndo tunapenda vitu kama hivi tukivipata hapa Tanzania? Usisahau ku drop comment upande wa comment, basi ni wa kwako uwanja kabisa, unaweza kujiachia. Asante, tukutane wakati ujao.